Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, kama kawaida leo tunaendelea na simulizi yetu ya Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa, na leo tupo katika sehemu ya 9. Lakini kabla hatujaingia sehemu ya 9, nikukumbushe ndugu yangu kuendelea kusubscribe katika chaneli yako hii. Utabonyeza hiyo neno lililoandikwa subscribe hapo katika simu yako, lakini pia usisahau kubonyeza kengele inayokuja hapo mbele ya simu yako ili tutakapokuwa tunatuma kisa hiki kiweze kukufikia moja kwa moja kabla hakijaweza kumfikia mtu mwingine yoyote. Asante sana. Kabla hatujaendelea, tujikumbushe kwanza pale ambapo tulipoishia. Tulipoishia ni ambapo Yusuf Shaha alikwenda kuangalia mpira kombe la dunia akiwa na Nahir, lakini wakati wanarejea wakapoteana angani. Sasa endelea. Wakati huko angani, Yusuf Shaha alijaribu sana kumuita Nahir kwa sauti kubwa, lakini hakuona dalili yoyote ya uwepo wake. Yusuf alichanganyikiwa sana. Muda wote huo Yusuf alikuwa ameshikilia pindo la joho lake ili asiweze kuanguka. Wakati akiwa yupo kwenye spidi kali angani, ghafla alishangaa kuona mbele yake kuna manyoka wengi wanarukaruka pamoja, na kulikuwa na ukungu mkubwa sana huko angani. Yusuf aliogopa sana. Wakati akitawaliwa na hofu hiyo, akakumbuka kuwa yupo na joho na aliambiwa joho lile linaweza kumpeleka mahala popote atakapo. Ndipo Yusuf akalikamata vizuri lile joho, kisha akasema, ewe joho, nitoe mahala hapa nipeleke sehemu iliyo salama. Mara akajikuta sehemu tofauti kabisa, sehemu ambayo kuna magofu mengi sana. Ilikuwa ni sehemu tulivu, zilisikika sauti za ndege tofauti tofauti. Ulionekana kama ni mji ulioharibiwa vibaya sana, na inaonekana kama vile palipita vita, mji ule ukawa umekwisha, kama mji ambao haukuwahi kuishi watu. Alipoangaza macho yake mbele kidogo, akaona kuna mzee mmoja sasa anakuja, amevaa nguo chakavu sana. Katika nguo zake kila sehemu kulikuwa na nyoka waliomzingira mwili mzima, huku nyuma yake akifuatwa na inzi wakubwa wakubwa. Yusuf alipata hofu kidogo. Aliamini kuwa yule mzee si mtu mzuri. Yusuf alimwangalia kwa hofu sana. Yule mzee alimsogelea karibu, kisha akamwambia, kijana, mbona unaniangalia sana? Unashangaa nini? Japo alikuwa anazungumza lugha nyingine kabisa, lakini Yusuf aliweza kujua kinachomaanishwa na mzee yule. Yusuf akasema, nashangaa mzee wangu, hapa nilipo ni wapi na wewe ni nani? Yule mzee akamwambia, upo kwenye milki ya Ozi binti Raghas, tabaka la Ozolea. Mamlaka ya tabaka hili lote lipo chini ya binti wa kijini aliyeachiwa milki hii na utawala wa wafalme wa Ruhani baada ya kuangamizwa mji huu ambapo ulikuwa mashuhuri katika milki za majini wa Ozonia. Kuhusu mimi si lazima ukanifahamu. Mzee akaendelea kusema, kijana, uko na bahati sana kwa kuwa umekuja hapa kwa mwaliko rasmi wa malkia wetu mtukufu Ozi binti Raz, na ni matumaini yangu kwamba utafurahia ofa yake. Yule mzee wa kijini mwenye majoka alipomaliza kusema vile tu akapotea. Ghafla Yusuf alisikia sauti ya nyuki wengi wanapita angani, kisha akasikia mtu anapiga makofi nyuma yake. Alipogeuka alimwona binti mrembo mwekundu, ameiva vizuri na amevaa joho la rangi ya samawati na bluu, mzuri wa sura, ameenda juu kidogo, mwenye kucha ndefu lakini zilizopendeza, amevaa viatu vilivyonakshiwa kwa dhahabu safi. Macho yake yalikuwa mekundu yaliyochanganyika na bluu lakini yenye kuvutia. Kiukweli walikuwa wanachuana kwa uzuri pamoja na Nahir. Yule binti Ozi alicheka sana kiasi kwamba Yusuf aliogopa, lakini ghafla alikata kicheko Kisha akasema, naam, hatimaye sasa nimekupata. Naamini ndoto yangu imetimia. Kiukweli nilikuwa na kusubiri siku nyingi sana kijana. Mimi ndiye Ozi binti Raz, mtawala wa tabaka hili la Ozolea. Nina kila kitu anachostahili kuwa nacho kiumbe kwenye maisha ya kila siku. Najua utashangaa sana kwa haya nikwambiayo, ila namaanisha hivi, nakupenda sana Yusuf Shaha. Mimi ndiye niliyetengeneza mpango wa kupoteana na mpenzi wako Nahir kule angani kwa kuwaletea upepo mkali, hatimaye umeangukia kwenye himaya yangu. Kama utakubali uwe mume wangu, na kuahidi utapata kila kitu katika ulimwengu huu, na hata kama hutanikubali basi sahau kabisa ulikotoka, maana hutoweza kurudi tena. Yusuf alimtazama huku akiwa anatetemeka, kisha akamuuliza, ina maana wewe wanijua mimi? Pia unamjua mke wangu Nahir? Ozi akacheka akasema, najua kila kitu kinachoendelea baina yako na Nahir. Yusuf akamwambia, sasa kwa nini umenileta hapa na unajua mimi ni mume wa mtu? Ozi akajibu, nimekuleta hapa kwa sababu nakupenda, hata kama we ni mume wa mtu, lakini huyo mke wako anajua kwa nini mimi nakupenda. Yusuf akamuuliza, kwani hapa ni wapi? Ozi akajibu, ni upande wa mwisho kabisa wa tabaka la Ozolea, tunapaita Ozonia. Ni mahali ambapo binadamu hawajapagundua bado. Yawezekana wakapagundua Mungu akipenda, insha Allah, lakini pengine ni muda mrefu sana mbele ya safari. Ozi akajishusha kidogo, akawa mpole, mwenye sura ya huruma na ya kuvutia zaidi. Kisha akasema kwa sauti nyembamba iliyojaa pozi, ewe Yusuf Shaha, je, utanikubali niwe mke wako? Yusuf alinyamaza bila kujibu. Ozi alianza kulia, lakini ajabu alikuwa anatoa machozi ya damu, kitendo ambacho kilimtisha sana Yusuf. Ghafla akaacha kulia, akacheka sana, kisha akamwita yule mzee mwenye majoka, akaja akiwa ameongozana na vibwengo wengi sana ambao wote walikuwa na visu. Akawaambia, naomba mumchukue Yusuf Shaha mumpeleke sehemu niliyowaagiza. Bila ya kuchelewesha, walimshika huku na huku, wakampeleka sehemu nyingine ambayo kulikuwa na kasri kubwa sana. Kasri hilo linaitwa kasri la Horni. Huko alipokelewa na mabinti walioficha nyuso zao, lakini wakati wanaingia katika jumba hilo, ghafla wakasikia ukelele mkali nyuma yao. Ni ukelele wa nini na ni nani? Mpenzi mtazamaji, na kusihi usiache kuendelea kuSUBSCRIBE katika channel yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, lakini pia karibu katika grupu yetu ya Sira na Matukio kwa kupiga namba 0713 20 50 10. Asante sana kwa kuwa nasi, tutaonana katika episode ijayo.